Sitanyamaza. Wow. Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Mungu hatanyamaza kwa ajili yako. Mungu hatatulia kwa ajili yako. Mungu hatatulia wakati mateso imekuinukia. Mungu hatanyamaza mbele yako. Lazima kitu kifanyike. Bwana asifiwe. Amen. Daddy. God bless you. Lazima kitu kifanyike. Tusome pamoja. Kitabu ni ya Isaya. Mwenye kuandika aandike. Kitabu ni ya Isaya 62. 62 mstari wa kwanza.
Kitabu ni ya Isaya 62 kuanzia penyewe inasema, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Aha. Amen. Haleluya. Rudia tena.
Kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, hata haki yake itakapotokea kama mwangaza, na wokovu wake kama taa iwakayo.
Amen. Nataka tuende pamoja. Nataka tuandamane pamoja. Yaani hapa maandiko inasema hivi, kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza, na kwa ajili ya Yerusalemu sitatulia, mpaka vile haki yake itakapotendeka na wokovu ni kama taa. Asubuhi ya leo nataka niseme hivi ya kwamba kwa ajili ya Sayuni Bwana hatatulia wala hatanyamaza. Kwa ajili ya maisha yako Bwana Mungu hawezi akatulia, hawezi akatulia kwa njia gani? Ameona mateso, ameona mateso yako, ameona kilio chako, amesikia kabisa ndani ya moyo wako, ameona kila ambacho kimetendeka katika maisha yako. Ndiyo maana anasema ya kwamba kwa ajili ya Sayuni sitanyamaza. Kwa ajili ya maisha yako Bwana hatanyamaza. Na wewe kwa ajili ya Mungu usinyamaze. Umekuwa mtulivu sana, umetulia kwa muda mrefu, ndio maana changamoto ikawa imekufinyilia, challenges zikawa zimesimama mbele yako, magonjwa imerushwa mbele yako, roho ya kung'ang'ana ikawa imerushwa mbele yako. Kwa ajili ya Sayuni Bwana hatanyamaza. Kwa ajili ya ndoa yako Bwana hatanyamaza. Kwa yale ambayo unayapitia Bwana hatanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu ameona mateso ya moyo wako, ameona jinsi umehangaika katika maisha yako. Ndiyo maana anasema sitanyamaza kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya Maisha yako Bwana hatanyamaza. Bwana hatanyamaza. Kwa nini? Kwa sababu yeye anataka kuhakikisha lazima maisha yako yawe sawa. Tena anasema kwa ajili ya Yerusalemu, kwa ajili ya Yerusalemu hatatulia, hatatulia. Kwa nini hatatulia? Ameona jinsi unavyohangaika, jinsi umeteseka. Yeye anasema hatanyamaza, hatatulia mbele yako mpaka haki yako ikaonekane kwa maisha yako, mpaka haki yako mpaka itimilike. Kwa sababu gani? Kwa sababu yeye anasema ako pamoja na wewe. Haki yako imekeukwa, haki yako imekeukwa. Sijui hiyo haki imekeukwa namna gani, lakini haki yako imekeukwa. Wana wa Israeli wamelia, wamepitia changamoto, maadui wamesimama mbele yao, wanawapika.